Tulieni, tulieni wasomi, wasomi tulieni hivyo hivyo, msikilize hii kwa makini. Visomi uchwara, visomi uchwara visivyojua vina mwelekeo wao wa maisha. Sikilizeni hii ndo muelewe sasa. Tunahitaji watu ambao watakaokuwa na mindset kubwa, wasomi kama huu mzee. Huu mzee ana miaka 71, anatarajia kufanya mtihani wa sekondari wa kidato cha nne. Msikilize huyu mzee vizuri, kama una akili zako timamu, kama una mindset kubwa ndo utamuelewa huyu mzee. So mimi siongeage na visomi uchwara, siongeage na visomi uchwara kabisa yani. Wale ambao wana akili zao timamu wanajielewa ndo watamuelewa huyu mzee. Hii pointi ambao itakayoenda kusikika hapa ndio pointi yenye maana kubwa sana ya kusoma na kuelimika. Si unanielewa? Hatutaki visomi uchwara ambao vinakaa vinawaza kuajiliwa, ajiliwa, kuajiliwa, ajiliwa. Tunataka watu ambao watakao kuwa wanaweza kutumia rasilimali zetu vizuri. Eh? Kuweza kuelimika. Sijui mnanielewa? Sikilizeni kwanza hii video ndio mtakavyonielewa. Hatutaki visomi uchwara sasa hivi, hatutaki visomi uchwara. Watu msome, msome muelimike. Sijui mnanielewa? Hatuongee na visomi uchwara. Kwanza mimi siwapendi hao watu. Wanakaa wanasoma miaka yote wanawaza kuajiriwa, rafiki yangu. Kuajiriwa ni sawa, ila tunahitaji watu wenye mindset kubwa kama huyo mzee. Sijui msikilize kwanza huyo mzee vizuri.
Na tangu nianze kusoma nimebadilika hata kimaendeleo ya nyumbani kwangu, hata kukaa vizuri na watu, hata kukaa vizuri na viongozi, na nimekuwa mshauri mkuu wa hapa kwa washauri vijana wasome. Mpaka sasa mimi faida niliyoipata, hata nikipewa ajira sidhani kama nitaenda.